Katika kongamano lililowaleta pamoja watetezi wa haki, viongozi wa kidini, wanahabari na washikadau wengine, limeangazia pakubwa dhuluma za kijinsia zinazoendelezwa katika mtandao, huku wito ukitolewa kwa serikali na jamii kushirikiana ili kukomesha dhuluma hizo. Fatuma Dekow Maalim ni mkurugenzi katika shirika lisilo la kiserikali la WOHED lililoandaa kongamano hilo.
Na nikiongelea kuhusu digital ni wasichana wa mama na youths wetu wapate nafasi safi ya ikifika wakati wa kuongelea kwa social media isiwe ni mahali ya kutukanana. Kitambo watu walikuwa wanatusiana kupitia kuandikiana message, kupitia kuandika kwa karatasi, but saizi ikafika tena kupitia kuandika message kwa masimu ya matusi. Saizi inaonekana msichana anatukanwa kupitia social media. So tunaomba serikali na wakaji wa Garissa watusaidie na kukua kupata starehe na kukua kukosa kudhulumiwa kupitia barabara ya digital.
Kulingana na mwanaharakati Fatuma Badhi, visa vya dhuluma za kijinsia kupitia mtandao vimeongezeka katika siku za hivi karibuni, ikiongeza kuwa wanawake walio katika nafasi za uongozi na wasichana wadogo ndio waathiriwa wakuu.
Okay, since it's happening now online, it's happening online. These violences are happening all over now these days. You will see that it's happening online. People are fighting us day in, day out. It even happened to me the other day because I was talking to someone, we were discussing on WhatsApp. Then later on, that person had to go to TikTok to go and abuse me and do or frame me as somebody else or what and what. But it didn't make me to lose hope or focus. But I had to continue doing my advocacy and campaign on access to justice and defending the women's rights. Yeah, and in Garissa County, TFGBV, it really happens to young people and especially girls, school-going girls. We even had a recent case, school-going girls and out-of-school girls, young mothers like me. So we want to say that as we continue educating our people, making them know and realize their rights, we are going to be together. Media team, you are not left behind.
Aidha, Sheikh Siad Kadhie amesifia pakubwa mradi wa uhamasishaji ulioanzishwa na shirika la WOHED kwa ushirikiano na lile la kutoa msaada la USAID, huku wakitoa wito kwa serikali za kaunti na ya kitaifa kuweka mbinu na sheria kupunguza visa vya dhuluma za kijinsia kupitia njia ya mtandao.
The program has come the right time because there arises or it is within the domain, within the practical part of the community that a lot exists or abuse of right of people, especially the young, the youth or the girls and even women has been abused a lot and no action has been taken. Even we are appealing to the national government and the county government to come up with improved policies to protect these vulnerable groups within the society.